Habari za wakati huu mtazamaji wa TOKAZAMANI TV, karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu naitwa Shehani Mzaina, ikiwa leo ni tarehe 21 ya mwezi wa tatu mwaka 2021, na kutazama vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali vilivyoandikwa magazeti ya Tanzania. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Jamvi la Habari, bila kusahau gazeti la Mzalendo. Haya ndio magazeti ambayo niko nayo na ambayo tutakwenda kutazama yalivyoandika katika vichwa vya habari vya magazeti haya, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika mtu wa watu, maelfu da umwaga JPM kwa vilio wazirahi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, ikipambwa na picha ambayo ikionyesha magari yakipita huku wananchi mbalimbali wakijitokeza kumwaga mwili wa JPM. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandikwa JPM aliongoza sala kabla ya kifo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini Kikwete awapoza wa Tanzania. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Watanzania wahimizwa kuombeleza kwa matumaini. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Pamoja na gazeti la Habari Leo, mikononi mwangu ninalo gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni simanzi, vilio, Samia aongoza maelfu kumuaga mwili wa JPM, Kikwete amlilia. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Wapinzani waweka matumaini kwa Samia. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Bagonza Ruwaichi watoa kauli nzito kuhusu Magufuli. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 na wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia Bongo Flava wamlilia JPM kwa nyimbo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia Mourinho mambo magumu na Spurs. Haya ni miongoni mwa mambo yaliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti jingine ambalo niko nalo mkononi siku hii ya leo ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi lenyewe habari ambayo imepewa kipaumbele bado ni kuhusiana na kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwananchi lenyewe limeandika kwa heri chuma, vilio vya tanda kila kona, Askofu Ruwaichi, waumini wa kanisa kwa JPM waeleza mazito, Ummy Mwalimu afunguka miaka 5 yake na JPM, Majaliwa ashindwa kujizuia. Hivyo ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele. Kumekucha CCM, mkutano wa kumkabidhi Rais Samia uwenyekiti, mrithi wa Dr. Bashiru waitishwa. Habari hii inapatikana kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, gazeti jingine ambalo niko nalo mikononi mwangu ni gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Jamvi la Habari lenyewe limeandika Rais Magufuli alikuwa mtu wa imani na haki, Askofu Ruwaichi. Hayati Magufuli akiwagwa Dar es Salaam, vilio simanzi vya tawala, maelfu wajitokeza barabarani uwanja wa Uhuru kuuaga mwili, waangua vilio hadharani, wengine wakizimia, akina mama watandika kanga maua mwili wake ukipitishwa. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi, kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Malecela ataka aenziwe kwa kukamilisha miradi aliyoianzisha. Hivi ndivyo gazeti la Jamvi la Habari lilivyoandika katika ukurasa wake wa mbele. Ukurasa wa nyuma gazeti la Jamvi la Habari lenyewe limeandikwa mara nyingi kurasa hizi huwa zinaandika habari za michezo, ambapo ukurasa wa nyuma Diamond Platnumz, Magufuli alikuwa ni zaidi ya rais kwangu, asimulia alivyompigia simu kumuuliza kuhusu habari za baba yake. Hivi ndivyo ukurasa wa nyuma wa gazeti la Jamvi la Habari ulivyoandika. Gazeti jingine ambalo niko nalo mikononi mwangu siku hii ya leo ni gazeti la Mzalendo ambalo lenyewe limeandika ni simanzi kwa maandishi makubwa kabisa, maelfu wajitokeza kuaga mwili wa hayati Dr. Magufuli, watu watandika vitenge, kanga na kurusha maua barabarani, wengine wazirai, mmoja achomoka kwenye umati akitaka kujirusha kwenye jeneza, wa machinga wafunga biashara. Habari hii inapatikana kwa urefu zaidi katika ukurasa wa tatu, ukurasa wa tatu wa gazeti la Mzalendo, huku katika ukurasa wa mbele gazeti hili limepambwa na picha mbalimbali za watu wakiwa wanalia, huku askari wakiwa wanajaribu kuwabembeleza, na picha mbalimbali ikiwemo picha ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na walemavu na watu mbalimbali wakiwa wanalia. Lakini pia habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mzalendo ni habari ambayo inasema mkutano mkuu kumpitisha Rais Samia wenyekiti CCM. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Mzalendo utaweza kuisoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti la Mzalendo ukurasa wa nyuma, ukurasa ambao mara zote huwa wanaandika habari za michezo. Habari iliyopewa kipaumbele ni Bashungwa aomba kasi ya Magufuli. Kwa urefu imeandikwa habari hii, lakini pia waziri huyo alisema umoja na mshikamano uliotajwa na Rais Samia ni muhimu. Habari hii inapatikana katika kurasa wa nyuma wa gazeti la Mzalendo. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mzalendo ni Zari aibuka. Amebukaje? Habari hii inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mzalendo. Simba kumwenzi JPM kwa vitendo. Habari hii inapatikana pia katika gazeti la Mzalendo. Simba wanamwenzi vipi JPM kwa vitendo? Basi jipatie nakala yako ya gazeti la Mzalendo. Hivi ndivyo wasanii wana michezo wanavyomlilia Rais Magufuli. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Mzalendo. Kifo cha Dr. Magufuli chamliza Himid Mao. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Mzalendo. Miongoni mwa magazeti nilionayo siku hii ya leo ni gazeti la Spoti Leo, gazeti ambalo ni gazeti la michezo. Lenyewe limeandika wasanii asante kwa heri JPM. Habari hii inapatikana ukurasa wa 8 na wa 9 wa gazeti hili la Spoti Leo. Lakini pia gazeti hili limepambwa na picha ya hayati aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia ikionyesha magari yakipita huku umati wa watu ukijitokeza kuaga mwili wa hayati JPM. Gazeti la Spoti Leo pia limeandika wajue nyota waliofariki kwa matatizo ya moyo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Simba wapania ubingwa wa Afrika kumwenzi JPM. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Spoti Leo. Kampa kampa tena kurejea Yanga. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Spoti Leo. Na kwa uchache hayo ndio magazeti ambayo tumekuwa nayo siku hii ya leo na kupitia katika vichwa vya habari vya magazeti haya. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kulike na kusubscribe, lakini pia kumbuka kuacha mawazo yako kwenye comment. Pia usisahau kutufuata katika kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.